So tunasema cheza na hashtag. The football sleep is the hashtag, and this conversation will keep going until next week, where we'll be able actually to go and review how well we will have performed when we look at those sleeves. But at this particular time, let me engage the gentlemen that are in studio. Rogers Shitemi, give me your predictions for the weekend, and immediately after that, Mkangai also do the same.
I'll go with the KCB to win. Posta Rangers FC, that will end in a draw. Tusker to win. Newcastle Spurs will be over 2.5. Bournemouth, Manchester United over 2.5. Arsenal versus Aston Villa, Arsenal or draw. RB Leipzig will win. Leverkusen will win. Atletico Bilbao will win. Napoli will win.
Mkangai.
Oh, KCB, Kenya Police, draw. Posta Rangers, AFC Leopards, Rangers. Tusker, Talanta, draw. Newcastle, Spurs, Newcastle kupiga Spurs. Ama both team to score, and I can do. Bournemouth versus the biggest team in the whole world and some parts of heaven, Manchester win, ama both team to score. Alafu Arsenal, Aston Villa, Arsenal at win. RB Leipzig, Wolfsburg, both team to score. Bayer Leverkusen, Bremen, Bayer Leverkusen win. Alafu Atletico Bilbao na Villarreal, both team to score. Napoli, Frosinone, both team to score.
Naam, kwa haraka haraka tuangalie michuano ya ligi ya Italia Serie A. Lazio watakuwa nyumbani dhidi ya Salernitana, Lecce dhidi ya Empoli, Torino watakuwa wenyeji wa vigogo Juventus, Bologna watakabana koo na Monza. Tuendelee mbele. Napoli defending champions wa Serie A wako nyumbani dhidi ya Frosinone, nguvu mpya hii msimu huu. Sassuolo dhidi ya AC Milan, Udinese dhidi ya AS Roma, Inter Milan ambao tayari kwa mtazamo wangu washatoa taji hili, wapo nyumbani dhidi ya Cagliari. Tuangalie ligi ya Hispania maarufu kama La Liga, nani atakutana nani? Real Betis watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Celta de Vigo, Atletico Madrid dhidi ya Girona, Rayo Vallecano dhidi ya Getafe, Real Mallorca dhidi ya vigogo Real Madrid. Cadiz wataalika mabingwa washikilizi wa ligi hii Barcelona ama Barcelona, au sio? Las Palmas nguvu mpya msimu huu dhidi ya Sevilla ambao msimu huu wamekuwa wakisuasua sana. Granada watacheza na Alaves, watakuwa nyumbani hawa. Atletico de Bilbao dhidi ya Villarreal, kisha Real Sociedad wafunge udhia na Almeria. Ni ligi ya Hispania, ligi ya La Liga. Twende katika ligi ya Ujerumani ya Bundesliga, FC Augsburg watakuwa nyumbani dhidi ya Union Berlin, Mainz 05 dhidi ya Hoffenheim, Borussia Mönchengladbach watakuwa kwa Kiamboni dhidi ya Borussia Dortmund. Ni derby hili la Borussia hili. Bayern Munich dhidi ya FC Cologne, mabingwa tetezi hawa Bayern Munich. RB Leipzig kwa nyumbani dhidi ya VfL Wolfsburg, ni Ujerumani huku. Nani huyu? VfL Bochum dhidi ya Heidenheim, nguvu mpya. VfB Stuttgart dhidi ya Frankfurt, Darmstadt dhidi ya SC Freiburg, Bayer Leverkusen mabingwa tayari hawa dhidi ya Werder Bremen. Robinson Okenye ukiwa Kisumu, mambo yako vipi huko?
Hassan Juma, na nimesikia ukipitia fixtures ukasema defending champions nini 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 nini. Haya, pia sisi defending champions ukaa macho usiku, acha tumalizie hapo. Here in Kisumu, of course, we'll be waiting. We are following up on Chapadimba that is happening tomorrow. But of course, the predictions that we have given for the weekend, I'm looking forward to Liverpool bouncing back in the fixture against Luton, Man City against Wolves, and don't sleep on Chelsea versus Everton. From here in Kisumu, that's all for now. Next week, we don't know where we will be on the road.
Hali ndio hali na ndio kauli ndio kauli. Wanasema penye mafundi hapakosi wanafunzi, na Rogers Shitemi alisema kuwa Robinson Okenye he is learning quick, he's a quick learner. Kata kauli tukimalizia malizia.
Happy, he has learned very fast, and that's what you want. You are advocating people to learn very quickly and try to join those people who are on the winning track. And as we wind up, I'm trying to send my condolences to one of our colleagues, our friend, that is Cecil Odongo, who lost his father a few days ago. So, Cecil, we are with you in this, and wish all the family to get that strength during these tough, tough moments. And for next week, always get stuck on this show, always the best place for you to get the analysis breakdowns. And for tomorrow's Standard newspaper, there'll be a lot of breakdown on the Kip Keino Classic, as well as other English Premier League preview about the Arsenal and as well as La Liga stories. So Thank you a lot and enjoy your evening.
Radio Maisha unagonge gonge ukiwa wapi?
Radio Maisha Majaliwa, kuanzia kesho saa 8:30 early kick-off tutakutangazia Newcastle dhidi ya Spurs, kisha baadaye kutakuwa na mechi kubwa, the biggest team in the whole world and South Heaven, Manchester United kabana kona timu ya Bournemouth. Takutangazieni moja kwa moja. Arsenal Aston Villa Jumapili itakuwa na katika matangazo moja kwa moja, na Jumatatu mpaka Ijumaa kwenye Zilizala Viwanjani, runinga uipendayo ya KTN News. Jamani, stay tuned, habari zote school games kwenye gazeti KTN News, popote pale kwenye Radio Maisha. Jamani, wacha ngoma izidi kurindima.
Ni kweli manake nafurahi tupo kila mahali, Chapadimba, Kisumu, tuko Machakos na Davis Mberia. Hapa ndio mahali pa michezo, au sio? Kila mahali, yani tunaangazia michezo yote. Kwa hivyo, lakini kama unataka kuwekeza, you do it in a smart way, lakini alafu unasikiza, unaona hii football slip vile tunachambua, unaangalia, usiweke pesa zote bana, kama vile Steve Mkangana anakuambia unaweza weka karo hapo alafu ichemke, alafu utatulaumu, au sio? Lakini if you're betting, just do it responsibly. That is my only advice, guys. Au sio? Moses Waisi, twende kazi bana. Ni weekend bana, ni weekend, tumalize twende.
Taratibu ndio mwendo. Kunaanza na tulianza tu kwa hatua baada ya hatua, safari inaendelea kuendelea na najua tutakuwa hapa tutazidi kujuza, lakini kumbuka they have said if you're betting then you must do it in a very, very, very responsible way. And that's it. And for the entire team that has been able to make this become a reality, tunakushukuru sana. You have a good night. If you're dancing, then dance proper. Okenya najua nimemwona ako na jamaa ambayo tumbo anazungusha, anazungusha, anazungusha. Kwa hivyo mambo ya Robinson leo hatujui itakuwa vipi, lakini we are doing this, we will do this. Have a fantastic night. Keep it here on KTN News. Remember, the hashtag, the conversation continues, is the football sleep. My name is Moses Wakhisi. Usiku mwema.